Ni historia ndefu, ila nimekaa kwenye ndoa yangu miaka 10. Kuto kuzaa kwangu changamoto nyingi sana nimezipata. Hakuna changamoto itakayonisahau. Nimepigwa
Mm.
SU siku 2 kisa kuzaa, sijapata mtoto.
Mumeo ndo alikufanyia vitendo hivyo?
Mume wangu kazaa, amezaa, amepata mtoto nje, basi akataka achukue baskeli iende ikalete maji. Sasa mimi ile baskeli kusema isiende ile baskeli kwenda kuleta maji, mimi nataka niende naye sokoni. Maana nataka achukue baskeli mwanamke alozaa nje, kaifata baskeli, maana nakaa
Mm. Kijijini wapi huko?
kijijini Mtimbila, wilaya ya Malinyi, mkoa wa Morogoro.
Okay.
Ndo mume wangu nipokaa naye miaka 10 nimekaa naye.
Mhm.
Kuto kuzaa kwangu kumeonekana pigo kwangu au sina thamani.
Mhm.
Hivyo basi alipata mtoto nje, yule mwanamke wa nje akaja akafata baiskeli pale ili ikachotewe maji ifuliwe nguo za watoto.
Mhm.
Watu walivyokuwa na makusudi.
Mhm.
Sasa ile baiskeli nikamwambia haitoki, wacha mimi nikaibebee maji hii baiskeli.
Mhm.
Baiskeli nyingine nenda kamkodishie aende akachotee maji, lakini iache, mimi nataka niende sokoni.
Okay.
Lakini kuziwia kwangu ikawa shida, nikapata kipigo. SU siku 2. Niliumia sana na niliachwa kinyama na dhuluma juu. Hivyo basi niliathirika kisaikolojia, nimeumia kwenye moyo wangu, lakini nikasema ngoja kwanza nisimame nitetee watu wa jamii hii, kwa sababu taasisi zipo nyingi, lakini taasisi ya Gumba hakuna ambaye mtu anapaza sauti au taasisi fulani au serikali inapaza sauti kwa sisi Wagumba, lakini tupo wengi na tuna changamoto nyingi nzito, lakini hakuna chombo cha kusemea.
Kweli. Na ukisema wagumba ina maana ni ambao hamjazaa kabisa au kuna ambao hata angalau walibahatika hata kupata mtoto mmoja?
Wagumba, ugumba kuna uhakika wengine wanaweza kazaa, lakini ugumba wengine anakuwa mgumba moja kwa moja.
Mm.
Kuna mgumba na tasa.
Mm.
Mgumba anaweza katibika na akapata mtoto, lakini tasa hawezi akapata mtoto. Lakini ndio hivyo, watu wanashindwa uvumilivu.
Mm.
Sasa tumeona tutokeze tupaze sauti zetu, kwa sababu ugumba tuliotoka na tuliokuwa nao sasa hivi na tunakoenda vitu viwili tofauti.
Kwamba ya sasa hivi ugumba umekuwa ni mkubwa zaidi kushinda na kipindi cha nyuma, au kipindi cha nyuma wagumba walikuwa ni wengi kushinda sasa hivi?
Wagumba nyuma walikuwa ni wachache, sasa hivi wanaongezeka na tutakakokwenda ndo tunaongezeka zaidi. Kwa hiyo hizi changamoto zitakuwepo, zipo nyingi zaidi, watu kufanyiwa ukatili, dhuluma na manyanyaso juu ya ugumba.
Mm.
Hivyo basi tumeamua kujitokeza na kuanzisha hii taasisi ili kuitetea jamii ya hali hii, jinsi gani walivyo, wanavyotakiwa na wao wafanyike, wathaminike kama wengine, kwa sababu tunaathirika kisaikolojia, tunakuwa hatuna amani, tunakuwa hatuna raha na ndoa zetu. Tunatafuta sana kwenye familia ya mume tunapokaa, tunajitoa, tunatafuta sana, lakini mwisho wa siku unapoachwa au mume anapofariki, huna thamani katika mji ule au katika kile ulichotafuta.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye kijiji umesema unatokea kijiji?
Natokea kijiji cha Mtimbila, wilaya ya Malinyi, mkoa wa Morogoro.
Ehe. Sasa Mtimbila mko wangapi? Yaani kwa ujumla ukiwa kama ndio mwenyekiti, mko kule wangapi jumla?
Mtimbila tupo kama 62.
Na kijiji cha pembeni na pembeni yake?
Ndio hivyo kijiji hapo ambapo kipo cha Sofi, Malinyi, ndo tupo hivyo. Lakini kutokana na kuongea sasa tumekuja tuonane kwenye vyombo vya habari kulitangaza ili watu wajitokeze, tuwe wote kwa pamoja tupaze sauti yetu ili tupate chombo cha kututetea, kutusikiliza na tujulikane kama sisi ni watu wa jamii gani.
Ukiacha kisa chako wewe kwamba ulipigwa kwa sababu tu ulikataa kuacha baiskeli iende kachote maji kwa ajili ya mchepuko ambaye amezaa na mumeo, ni vitu gani ambavyo au mikasa gani mingine ambayo hawa waathirika wanapitia?
Ndio. Wana mikasa mingi sana, na hasa ikiwemo wengine wanapigwa mpaka wanakuwa walemavu, wengine wanapigwa, wananyanyasika, wanadhulumika, mwisho wanajizuru, wanajiua, wanakuwa warevi, wanatumia madawa ya kulevya, wanaathirika kisaikolojia. Yani hakuna chochote wanachojifanya. Yani hata kujituma hivi kwenye uendelezaji wa maisha yao pia wanakata tamaa, hawajitumi wako kutokana na kuathirika kwao.
Na mnawasaidiaje yani katika kuzungumza nao, kuwaweka karibu kwamba wajue hawako peke yao?
Tunazungumza nao, lakini Tuko wachache, lakini ikitokea wanasaikolojia, wanasheria na serikali yote kwa ujumla, taasisi mbalimbali, tukiungana kwa pamoja, tutashinda hii vita. Tutawaweka sawa. Kwanza wanatakiwa wapewe elimu ya kisaikolojia ili wakae sawa na wajitume, wajione wao watu kama watu wengine, na pia zile haki zao walizodhulumiwa pia wapewe, wawe na maisha yao kama wengine. Manake inaumiza, tunaumia, tunaumia, tunanyanyasika. Na ugumba upo, hata watoto wapo wanapata ugumba. Na tuambie, na wale ndugu wanaotunyanyasa sisi, angalie pia na kizazi chake, kwa sababu tunakoenda kwa ugumba ndo zaidi. Sasa hivi watoto wadogo ambao wanafunzi wanatumia dawa za kujikinga mimba za aina mbalimbali bila ushauri wa daktari wala bila ushauri wa wote muuguzi ambao wa hospitali, hawezi kujua ile athari yake ikoje, na bila pengine mzazi kujua, au pengine mzazi anajua kwa kumtumia mwanae asipate mimba amalize shule, kumbe anaenda kummaliza kabisa. Anatumia uzazi kuzuia kabla umri wake haujafikia. Hivyo basi vinaenda kuunguza uzazi wote na kumsababishia kuwa mgumba.